Assalamu alaikum. Aya, eleza we nani? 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 Zungumza nani? Aya, bismillah, bismillah, bismillah ya rijal. Wahid, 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 wahid. Bismillah, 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 bismillah ya rijal, bismillah ya rijal, bismillah ya rijal. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، أيها المشاهدون الكرام، السيدون والسيدات، ladies and gentlemen, peace be upon you. Nichukue fursa hii mabibi na mabwana kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa lazilna ahyaan, bado Mwenyezi Mungu ametuazima nguvu na uwezo. Mbele yenu yuko Sheikh Othman Ibn Michael. Baada ya safari na ziara yangu nchini Kenya na kuwapa watu wa kule masaa matatu ya kuniona, alhamdulillah, watu walijitokeza kwa wingi kwa kadri ya hali wale ambao wameafikiwa. Na nikagundua katika nchi ile watu wengi sana wanasumbuliwa na mashetani, wanasumbuliwa na majini. Lakini sasa hivi sasa ziara yangu ambayo ni muhimu sana, ziara yangu ambayo nimeipanga, nataka baadaye muda si mrefu sana kuelekea nchi ya Burundi pamoja na nchi ya Rwanda hata na Kongo, hizi nchi jirani. Baadaye pia tutaanza nchi za mbali. Nchi hizi nimeona viumbe hao majini wanawasumbua sana watu. Leo nipo katika nchi yangu ya Tanzania na hapa niko na Nisaa almuuminin, wakina mama, wakina dada wa Kiislamu. Leo inshallah tutaanza tiba kwenu, kwa sababu wanasema mcheza kwao hutunzwa. Nataka kufanya ziara katika nchi hizo ya kimatibabu, ili neema ya kuondosha viumbe hivi vya giza nayo ifike katika nchi za wenzetu, tuwasaidie. Nafikiri nchi ya Kenya nitakwenda kabla ya uchaguzi wao mkuu biidhnillahi alkarim. Kina mama, karibuni sana katika senta yetu hii. Hapa ndo nyumbani kwa Sheikh Othman Michael, na nimekutengeni hivi kwa sababu kesi yenu nyinyi ni mashetani. Naomba nianze kukufanyieni matibabu, lakini haya matibabu mtanisikiliza maelezo haya ili nipate kujua mnaumwa na nini. Lakini nitahadharishe mapema, huwa mkienda sehemu nyingine mara mnaripuka, mnapandisha hovyo, kwa sababu vile viumbe vishapewa pawa ya kutuiwa. Hapa ni adhabu kwa mtu atakayekengeuka. Hapa jini atapanda kwa mambo mawili tu. Otherwise Qur'ani imemunguza sana, anataka msaada na tutamsaidia kwa sababu hatuna uadui na viumbe kama majini. Lakini atakayepanda kwa sababu ya ujabar na kusema kwamba ataka kupambana na msomaji, kwa uwezo wa Allah hawezi kabisa. Hapa pana nguvu kubwa za kiroho, kuna mamlaka ya kimalaika hapa, kuna sunna imetawala, uungu mkubwa uko hapa. Ni chumba hakina sababu yoyote ya kumdhihirisha ibilisi bila sababu. Hakuna mapicha, hakuna hirizi hapa, hakuna walimu kupewa zawadi hapa. Hapa ni viumbe kuelezwa siri zao na kutibiwa, na insha Allah nusu saa mpaka dakika 45 kila mmoja atamtoka ni mzima na mashaka aliyokuwa nayo yatakwisha. Sababu za kuingiwa na shetani wa kijini ndani ya kiwiliwili. Mtu anaweza kuwa na shetani wa kijini na asijitokeze, akawa anasumbuliwa na maumivu tu, au tafrani za kindoa au kikazi, akashindwa kuelewa nini kinamsumbua. Zifuatazo ni dalili za majini nitakaowataja. Majini walokusibuni wana majina, na majini wanafanya maisha kama sisi.
Majini lengo lao la kuumbwa ni ibada. Katika Suratu Dhariyati Mwenyezi Mungu anasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hawakuumbwa majini wala binadamu isipokuwa lengo ni kumwabudu Allah. Kina mama, majini wanaoa, majini wanazaa, majini wanakufa pia vile vile. Majini wana sifa za kibinadamu. Majini wana sifa za kibinadamu. Majini wana makabila, wanakoo 660, wengine wakasema wanakoo zaidi ya 2000. Sasa haya mashaka mliokuwa nayo, nataka nikueleze unasumbuliwa na jini kadha kadha. Zama za Nabii Allah Suleiman tunaanza sasa. Alikuwepo jini mmoja. Huyu jini alitakabbar. Nabii Allah Suleimani alimuita, akataka kusababisha kuleta vurugu mbele ya Nabii Allah Suleiman. Akamwambia, kwa uwezo wa Allah nitakuwapiza jini wewe. Huyu ni jini ambaye ana nguvu, ana jeuri. Jini huyu anaitwa Ruhu Arwah. Ruhu Arwah. Alivyoulizwa na Nabii Allah Suleiman aseme shari zake kwa mwanadamu, basi jini huyu akaeleza shari zake ni kushambulia watoto. Mtu ambaye ameingiwa na jini arwah, mtu ambaye ameingiwa na jini arwah, miongoni mwa matatizo aliyokuwa nayo ni kutoshika mimba. Na jini huyu arwah anaanzia mbali. Mtu kwanza ni zile riziki za wachumba kutokukaa. Yaani mtu kashaposwa zaidi ya mara 10, watu wakisema tunakuja hawarudi. Jini arwah yanaanzia mbali, kwa sababu ni jini dume huyu mara nyingi, japo na jini jike pia yupo. Jini arwah ni aina ya majini wa mahaba, wa ashiku. Kwa hiyo mtu akiwa na jini arwahi huwa haolewi, riziki zile za uchumba zinakatika. Akishindwa hapo kukutaimu, labda dua dua zako umefanya zikasibu, basi wanakuja watu wako serious, wewe unawakataa, unawachukia. Yaani unamkuta leo mtu kaja kuleta posa kwenu, kwa sababu jini huyu alikuwa matembezi around, haiko na wewe mwilini, basi unakubali, unasema alhamdulillah, huyu sasa mimi namtaka. Kesho yule jini anakuja haraka, anamvaa yule mchumba baada ya kupata habari kuna mtu kaja kuposa. Sasa akija ashavaliwa yule mtu humuoni katika uhalisia tena, unaanza kumtoa kasoro, huyu mkaka sikumwangalia vizuri jana, naona ana mashavu makubwa. Nani mwenye mashavu makubwa? Jini arwah. Kama atafeli hapo, umefanya dua zako ukaolewa, basi tatizo lake kubwa anakuletea maumivu ashiakumsi matusi katika tendo la ndoa, mpaka unakosa hamu ya tendo hilo na unalichukia, ili mgombane tu muachane. Hizi ni shari za jini arwah. Hapo napo ukiwa umefanya fanya adhkar akashindwa hapo napo, basi jini huyu arwah anasababisha mimba hazishiki, na hapo napo akishindwa, basi mimba zile zinashika afu zinaporomoka. Akishindwa hapo, anaziachia zile mimba zinakomaa. Kila ikifika mwezi 9, wewe unataka ukajifungue, unakuta unazaa maiti. Mara mtoto anazaliwa amenyongwa na kitovu. Jini huyu ni jini ambaye anashambulia sana watoto. Jini arwah, mtizame historia yake, ni jini amewapata wanawake wengi kweli kweli. Huyu jini arwah ana uwezo wa kuingia mpaka katika uterus ya mwanamama, akaminya ile mishipa, ile mimba inaruka, utafikiri ni mtu aloweka kijiti au mtu alokunywa kidonge cha taratibu alhamli kuzuia mimba. Jini huyu anazuia ile mishipa ya uterus, mtu hashiki mtoto. Mwaka wa 3, mwaka wa 5, kuna watu wapo ndani ya ndoa miaka 10 hawajapata mtoto na wamepimwa hormone balance, mayai wote wako sawa. Jini arwahi anaharibu sana kizazi. Lakini linalotia uchungu, Watoto wanazaliwa wana afya, halafu wakishaanza kutambaa anaua watoto. Basi kuna baadhi ya watu wasema mwanangu akishafika pahala pazuri mara kashashambuliwa, ashakufa. Ni huyu shetani huyu mbaya kabisa, jini arwah. Na leo jini huyu arwah kama yumo katika vichwa vyenu, kwa kusema hivi mtu atakuwa amesisimka, kwa kusema hivi joto litakuwa limempanda, kwa sababu siri yake imetajwa. Huyu jini arwahi. Baada ya kusema haya, nani ana mdudu huyu ili nipate kumfahamu? Nani ana jini arwahi? Dada yangu kule ana jini arwahi. Mwingine nafikiri ni huyo uko naye huyu jini arwah. Wewe hapo nitakupa namba A, Arwah. Baada ya jini arwah, kuna baadhi ya majini ambao wana nguvu sana. Huyu jini anaitwa jini maridi. Jini maridi ni jini ambaye ana nguvu. Miongoni mwa shari zake kwa binadamu, huyu jini ana tabia ya kumsababisha mtu akapata stroke, akapooza, akapata kiharusi. Unamkuta mtu jicho limeshaanza kuwa jekundu, upande huu unaanza kuwa ganzi, baadhi ya wakati akimkalia. Watu ambao mara kaingia chooni akitoka na stroke, siku mbili amesimama. Stroke mtu akipigwa na sakta dimaghia na kupooza huwa hasimami bwana. Lakini jini huyu ana matatizo, mara mtu anataka kuamka kitandani anashindwa, kipande cha chini chote hakina nguvu. Huyu jini maridi katika shari zake pia ni hizi. Na kwa sababu ana nguvu pia humkalia mtu akiamka anahisi maumivu mazito ya mgongo kama amebeba kitu kizito, ikiwemo na kutokupumua vizuri. Hii ni shari ya jini maridi. Nani anaye shari ya jini huyu? Haya, dada yetu huku mwisho jini maridi yupo. Haya, kuna jini mwingine anaitwa Ifrit, huyu ana nguvu kuliko maridi. Kuna jini anaitwa Ifrit, huyu ana nguvu kuliko maridi. Miongoni mwa shari zake kuota unakufa au unafanyiwa shughuli za mazishi au mnamfanyia mtu mwingine yoyote. Shari ya jini huyu pia ni mbaya, mtu kuota kama anatumiwa vibaya kinyume na maumbile. Hii ni shari ya shetani huyu Ifriti. Ifriti ndoto zake ni chafuchafu sana. Pia mara nyingine kuota upo kwenye choo kichafu unachefukwa na roho. Hizi ni athari za jini Ifriti. Na mtu akiwa na athari ya jini Ifriti, hata usoni mwake anaweza akawa na makovu, na ni jini ambaye pia huleta hasadi kwa wingi sana. Nani ana athari ya jini Ifriti? Ifriti. Haya, huyu tumwekee nukta. Kuna jini anaitwa Jan. Jini huyu Jan huwa ni majini wadogo, ana maumbile kama ya kibinadamu. Hawa huwa hawana nguvu, ni wadogo, lakini ni majini ambao kwa sisi binadamu wana nguvu kwa sababu ni wanyama hawa. Mtu akishakuwa na athari za majini hawa, anakuwa ni mtu mwenye wasiwasi, anakuwa mtu wa wasiwasi. Miongoni mwa wasiwasi wake, ndani kwake hata akiingia nzi hakubali mpaka amuue, amtoe yule nzi, anaona kimeingia kitu kikubwa sana. Lakini jambo la pili, hata kila saa anakuwa msafi, anafagia kila pahala. Akiona kijikaratasi tu kwenye uwanja, basi anafagia uwanja mzima. Au akienda kutawadha, akinawa mkono, anaona hajanawa, anarudia. Huyo mtu mmoja anaweza akamaliza ndoo 20 kuoga. Akiingia chooni ukawia sana mtu kutoka, maanake ananawa, anahisi yale maji ya chooni kule chini yametoka, yamemgusa. Kwa hiyo anakuwa na hali hii ya wasiwasi, alafu anakuwa ni mwingi wa hofu sana, alafu mwili wake unakuwa ni wenye kuwa hauna nguvu. Huyu ni jini anaitwa Jan. Nani ana athari hiyo? Yule kule mwisho anayo athari hiyo. Lakini kuna shetani anaitwa Subiani. Huyu shetani Subiani, Ummu Subiani huyu Ummu Subiani huyu ni mjumlishe pamoja na shetani aitwa Maimuna na Makata na Ruhani. Hawa majini hawa miongoni mwa athari zao walizokuwa nazo, Kichwa kuuma upande mmoja, kiuno, mgongo, masikio, meno na kubana kifua, na tumbo kuuma chini ya kitovu kwa kina mama, na kupata moto hasa miguu na mikono pamoja na ganzi na maumivu makali, na kina mama kuvurugikiwa kalenda zao na kutopata ujauzito bila sababu za msingi. Huyu shetani Subiani na Maimuna na Makata na Ruhani wanasababisha sana hizi athari, lakini pia ikiwemo kukosa usingizi au usingizi mzito kupita kiasi. Nani ana shetani huyu? Au nani ana shetani hawa? Maanake hawa ni mashetani karibia watano. Hawa wanaenea mara nyingi, kila mtu mwenye moja, mbili, tatu, kila mtu mwenye majini anakuwa na hawa vizuka, hawa wanasumbua. Kuna shetani anaitwa Kabula pamoja na Kajada na Sharifa. Mashetani hao wana athari. Miongoni mwa athari zao majini hawa ni mtu kuwa na hamu na mwenza wake akiwa mbali, akiwa karibu hamu hutoweka, ama akiwa mume hupotelewa nguvu kabisa kwa sababu ya athari ya shetani huyu. Lakini pia vile vile kuharibika mimba bila sababu za msingi, lakini pia vile vile kuhisi kusimamiwa na mtu mbele yako au nyuma au pembeni na hata ulalapo, na kuwa na hofu na wasiwasi juu ya hilo. Lakini miongoni mwa shari zake pia kujihisi mara nyingine kama unanyoka pembeni kwenye paja lako au umelala naye. Huyu mara nyingi ni kesi ya shetani Kabula, Kajada pamoja na Sharifa. Nani ana athari za wadudu hawa? Haya, usishangae dalili zikajirudia kwako. Inawezekana ulama wanasema binadamu mmoja anaweza akabeba mpaka majini 100. Usishangae hawa wote hawa ukajikuta uko pamoja na wao. Kuna shetani anaitwa Jabari pamoja na Bahari na shetani anaitwa Bedui. Hawa majini wabaya sana. Huyu Jabari anasababisha kuwa na sifa ya anaq. Anapenda kukaa katika koo ya mtu. Mtu anahisi kama hapa kooni kuna kitu, na mara nyingine anatumbukiza kidole ili kitoke, lakini hichi kitu sometime kinamshika, anakuwa na hasira, na saa nyingine anajificha pahala analia peke yake, akilia anapata nafuu, au saa nyingine anahisi apayuke. Hii ni hali ya jini Jabari, na mtu kama huyu anakuwa maneno machafu kwa mwenza wake. Anaweza akamtolea maneno machafu bosi wake, akamtolea maneno machafu mama yake mzazi, akamtolea maneno machafu mume wake. Na huyu Jabari anasababisha sana ndoa nyingi zimevunjika, mtu anaomba talaka kwa nguvu bila sababu za msingi, akishirikiana na Sharifa, Jabari, Bahari pamoja na shetani Bedui. Nani amepatwa na shetani huyu? Lakini pia kuna mdudu mwingine aitwa Zuhura na Zohari na Zamda. Hawa mashetani na mashetani wabaya. Kwanza humwekea mtu uchawi katika mwili mpaka mtu huhisi kama kuna kitu kinacheza tumboni bila ya ujauzito. Lakini pia huhisi mgongo kuungua, na mara nyingine macho kuuma, na mara nyingine mtu anatembea vitu vinachoma choma chini, saa nyingine mguu unakuwa mzito kama amekanyaga tope. Ni sihiri shetani Zuhura huyu. Lakini pia vile vile mtu anaweza akawa na hali hiyo mpaka anavaa kanda mbili inamtoka wala hana habari, jinsi anahisi kama tope kule chini. Huyu ni shetani Zamda, Zohar pamoja na Zuhura. Nani ishawahi kumpata athari hiyo? Haya, majini wengine naomba nikutajie kwa haraka kwa sababu dalili ni nyingi na mashetani wengi, wengine nataka tu kujua athari ni ipi. Kuna shetani anaitwa Murafahi. Huyu Murafahi ni jini ambalo huzuia mafanikio, mtu kukosa fedha, lakini pia huzuia mafanikio ya kielimu. Huyu Murafahi, hata mtoto unamkuta akiingia kwenye mtihani, mtoto mkono unatetemeka. Kesi hizi nimepata sana, unamkuta mtoto mkono unatetemeka akiwa darasani, hawezi kuandika kabisa, kisa anataka awe injinia mtoto huyu, kisha mtoto ataka awe sijui nani baadaye. Kwa hiyo mkono hauandiki na yeye hawezi kuandika na shoto. Hii ni kesi mpaka watu humpima mtoto akasema huyu mtoto atakuwa amepatwa huyu na figo, lakini hana figo, Ni huyu shetani murafahi. Au mtoto akiwa shuleni machozi yanamtoka afu haoni ubao, yani ule ubao hauoni sawa sawa. Siku za mitihani ndo wanaumwa. Kuna watoto wanasoma lakini siku za mitihani wanaumwa. Lakini pia kuna watoto hawapandishi, akienda shuleni kila siku anazimia. Hii ni shetani inaitwa murafahi. Lakini pia kuna baadhi ya watu wakienda sehemu ya kazini anapata usingizi, hawezi kufanya kazi, anachoka sana. Huyu ni shetani murafahi, huzuia mafanikio ya mwanadamu kwa kiasi kikubwa sana. Nani ana athari ya mdudu huyu? Mambo yake yameyumba, shughuli zake zimeyumba. Huyu ndo huyu shetani murafahi, ni shetani mkorofi kweli kweli. Kuna shetani naye hujipachika majina. Hawa mashetani huitwa Latifu, huitwa Latifa shetani huyu. Shetani huyu mbaya kweli kweli, huleta ufukara, lakini pia huleta mateso, na mtu akiwa ana kipato hupata matumizi ya fujo. Unamkuta mtu analewa hovyo, anatumia pesa zake hovyo, anatoa bila kuombwa sehemu ambayo haistahiki kutoa. Unamkuta mtu kitu chake akimsaidia anawapa watu wengine, sio ule utoaji kama kutoa thawabu, wala si amri yake. Huyu ni shetani alokuwa na athari hii. Yuko mwenye shetani huyo? Nafikiri huyo hapa hamna. Kuna shetani anaitwa Johari. Huyu shetani anaitwa Johari, huyu ni shetani wa chuma ulete, pia ni shetani mwizi, ni shetani mwizi. Ukishakuwa na shetani huyu, unakuta pesa hata zifungiwe ndani ya draw zinapotea au zinapungua. Kuna baadhi ya watu washapiga watoto wao kwamba unaniibia pesa, yani akiweka laki anazikuta 90 ama 80. Huyu shetani ndo anaiba. Au simu, mtu mara kwa mara simu yake hudondosha, hupoteza. Huyu ni shetani aitwa Johari. Shetani huyu ni shetani mwizi. Na wewe ukiwekwa sehemu ya biashara, duka, lazima ufukuzwe kwa sababu utaonekana sio mwaminifu. Hii ni athari ya shetani huyu anaitwa Johari, kupotelewa na simu au pesa hata uzifungiwe ndani ya draw. Nani inamtokea habari hii? Na wewe uko pia, eh? Nyie wawili sawa. Kuna shetani huyu, mtu huwa mkorofi, hata kama ni mwanamke hutaka kupigana hata na mumewe. Huyu anaitwa Hasinani. Huyu hufanya fujo, hufanya ulevi na mtu kutumia mihadarati pia husababishwa na shetani huyu. Ni shetani mbaya, pia inampelekea mtu kuwa mzinzi vile vile. Huyu anaitwa Hasinani. Yupo jini huyu? Haya, kuna shetani anaitwa Jube. Huyu ni shetani husababisha utasa, ugumba, si kwa mwanaume wala mwanamke. Kuna shetani anaitwa Sumil, kuharibu mimba, na kuna shetani mbaya zaidi anaitwa Waidadat. Nafikiri tukomee alama hizi hapa za mashetani, lakini nimalizie alama mbili tatu ili nione kama hali hii ya shetani ipo. Miongoni mwa alama hizi za mashetani nilowataja, nimetaja kwa kufupilizisha ili tufanye dua. Miongoni mwa alama zao za mashetani nimesema kukosa usingizi au usingizi mzito kupita kiasi. Nani anayo anyooshe tu mkono. Chuki ndani ya ndoa, kutamani kuacha au kuachwa bila sababu za msingi. Vizuri sana. Ndoto za vitisho, unapaa hewani, unakimbizwa, umezungukwa na maji, kifo jeneza na unatumbukia shimoni. Asante sana. Kuota ndoto afu zikawa kweli na huna uchamungu huo. Kiota wageni mara wakaja wageni. Asante sana. Lakini pia vile vile usingizi wakati wa kusoma Qur'ani au kusikiza hutuba za Ijumaa, lakini mazungumzo mengine havikuletei usingizi. Vizuri sana. Kuchanganyikiwa ndani ya sala na kuyumba na kusinzia, yaani wewe ukishaanza kuswali tu ushasahau rakaa mara kwa mara. Hizo zote ni athari za mashaitani. Asanteni sana. Wanaopandisha miongoni mwenu ambao washawahi kupandisha mashaitani miongoni mwenu wangapi? 1, 2, 3.
Ni hawa wawili, wengine hamjai kupandisha eh? Aha, vizuri sana. Wangapi washai kufiwa na watoto kwa mfululizo? Ah, pole sana. Allah atakupa badala insha Allah. Dalili hizi zote zinaashiria kuwa mtu ana shetani wa kijini. Si lazima awe nazo zote, hata awe nazo baadhi tu. Tieni nia kwa muda mchache, nikufanyieni insha Allah uponyaji. Sababu nyote mshaoga hasadi kule ndani na nishajua kinachokusumbueni ni nini. Hivi sasa kila mmoja atie nia, nitafanya kisomo kikali, nami nakutilieni nia dada zangu, mama zangu, wadogo zangu, pengine wengine insha Allah Mwenyezi Mungu atakupeni afya. Tieni nia, fuatisheni maneno ninayoyasema kwa moyoni. Haya, kila mmoja maneno ninayoyasema atie nia, nianze kuondosha viumbe hivi vinavyokusumbueni. Unasema kimoyoni haya ninayoyasema: A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ewe Mola muumba mbingu na ardhi, mimi mja wako naelekea kwako, nimekuja kutibiwa na kitabu chako kitukufu. Matatizo niliyoyapata Mungu wangu, kama yamesababisha na kutenda kwangu dhambi, ndo maana nikasalitishiwa viumbe hivi. Na kuomba Mola wangu usinighadhibikie, unirehemu, na kuomba unisamehe Mola wangu karimu. Hakika msamaha wako ni mpana kuliko dhambi ambazo nimezitenda. Ama mimi ni kiumbe na mapungufu, mkamilifu ni wewe. Na kuomba uniepushie na shari za shetani alionishika katika mwili, kwani yeye ananiona mimi simuoni. Na huyu shetani nifutie makosa atakaonidanganya nayo. Wewe Mola, jini anaonisumbua, awe ni Makata, awe ni Jabali, awe ni Maimuna, awe ni Ummu Subiani, awe ni Arwah, ruhu la arwahi, awe ni yoyote katika majini, basi wewe mambo yake yote unayamiliki jini huyo. Wewe hana hata moja lako analolimiliki. Naomba umteze nguvu, adhalilike kwa kisomo kitakachopatikana, aondoke katika mwili wangu, aniachie na asirejee tena. Na akiwa ni jeuri ya Rabbi, muulie umo umo katika mwili, apate adhabu kwa kunitesa, ya arhamar rahimin. Ya Rabbi, nakuomba unihurumie, kwa sababu huruma yako wewe imeshinda hasira yako, imeshinda ghadhabu yako. Ee Mola, nakuomba unipe uponyeshaji, nakuomba unipokelee dua yangu hii, ya arhamar rahimin. Nafikiri mmenifuatisha katika maneno hayo, nami nakutilieni nia. Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya Rabbi, nakuomba, huu ni wakati wa kuushusha moto. Huu ni wakati ya arhamar rahimin wa kuangamiza viumbe hawa majini. Huu ni wakati wa kuwashambulia watoke katika miili ya kina mama wa Kiislamu. Kina mama wamevaa stara, wanasali. Kwa nini viumbe hawa wanakuja kuwachokoza na kuwatesa? Ya Rabbi, kama wametenda dhambi hawa ndo wakaingiwa na hawa majini. Ya Rabbi, nakuomba kwanza wasamehe kwa kisomo hiki cha haki na cha halali, na kuomba pia wape kinga ya maisha, uondoshe mashetani. Lakini kama ni husda tu na uchawi wamerogezewa majini, virudishe vilivyokotoka ya arhamar rahimin, na waliofanya hivyo wape hidaya, na kama si wa kuongoka waoneshe kwamba si tumefanya tiba ya haki ya arhamar rahimin. Lakini kama ni kadari tu, basi Mwenyezi Mungu akhafifishie kadari yako, wabadilishie mtihani huu, wape mtihani mwepesi zaidi kuliko huu. Lakini ya Rabbi, nakuomba uwape ujira kwa kuugua maradhi haya ya kishetani. Ya Rabbi, nakuomba ubariki mkono wangu. Ya Rabbi, nakuomba kama utatumia malaika. Mwenyezi Mungu, una majeshi mengi mbinguni na ardhini, hakuna anayejua askari wake isipokuwa ndo wewe ya Arhamar Rahimin. Kwa hiyo ninakuomba ya Rabbi, choma moto kila shetani ambaye amekuja kufanya vurugu katika nyoyo za kina mama, kila shetani ambaye amekuja kuwashambulia kina mama hawa, kuwaharibia ndoa zao. Hii ni dhulma kubwa. Wama lidhalimina min ansar, na madhalimu hakuna wa kuwanusuru ya Rabbi. Madhalimu majini wote wanafanya dhulma. Kwa nini wafanye dhulma hii? Hii sio kazi waliotumwa kuitenda.
Hawa mashetani hawa ya Rahman Rahimin wametumwa kutenda ibada, wanatudhulumu sisi. Watu wanatembea hawana amani, roho zao ya Rahman Rahimin zimejawa na hofu, wanakosa riziki, wanakosa watoto. Aina almafar, wakimbilie wapi ya Arhamar Rahimin? Ya Rabbi, nakuomba kwa rehema zako, sisi ni waja wako, umesema tukuombe. Fungua milango ya mbingu, maombi yanakuja. Hatumuombi Ibilisi, shetani maluni, kwa sababu yeye ni adui yako, amekataa amri zako. Fungua milango ya mbingu ya Arhamar Rahimin. Hatumuombi shetani, ya Rabbi, tunakuomba, hakuna Mungu mwingine zaidi yako. Usipotukubalia dua hizi, tumuombe Mungu gani? Ya Arhamar Rahimin, ya Karim, ya Rahman, ya Raufu, ya Rahim, ya Hannan, ya Mannan. A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam mim. Dhalika alkitabu la rayba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila. Haya, kamata miguu, kamata miguu, toka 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 ya rijal. Walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Bismillahir rahmanir rahim. Wa awhayna ila Musa an alqi asaka fa idha hiya talqafu ma yafikun fawaqa'a al-haqqu wa batala ma kanu ya'malun faghulibuu hunalika wa anqalabu saghirin wa ulqiya as-saharatu sajidin qalu amanna bi rabbil alamin. Bismillahir rahmanir rahim. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushdi faamanna bihi wa lan nushrika bi rabbina ahada wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada wa annahu kana yaqulu safihuna 'ala Allahi shatata wa anna dhananna an lan taqula al-insu wal jinnu 'ala Allahi kadhiba. Assalamu alaikum. Aya, eleza we nani? Nani nani nani? Nani nani? Zungumza nani? Aya, bismillah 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 ya rijal. Wahid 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 wahid. Bismillah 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 ya rijal. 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 A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا.
Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumil kafirin. Ya Rabb, shetani huyu ni mkorofi, jini huyu ni mbaya, jini huyu ni mbabe. Tumeonesha huruma zetu, tumempa mauidha, tumemsomea, lakini anaonekana ni jini mwenye kibri na dharau. Sasa ya Rabbi, natiania kusoma aya za makri, aya za ubabe, aya za kumtesa shetani huyu, na kuomba ya Arhamar Rahimin, pokea aya hizi nzito. Hakuna haja ya kulia, usilie, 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 na ukae hapo hapo. Na sisi tunakuambia sasa usitoke, hakuna haja ya kutoka. Utatoka baada ya kupata kibano hiki, utatoka baada ya kusikia maneno haya ya Allah. Wacha tukuchape na asal jini, bakora ya jini, usikie aya hizi zenye kukusimanga na kukuumiza na kukuadhibu, na tukishaona umeadhibika, inshallah tutakusamehe na tutakuachia, utaondoka. So nilikupa fursa tokea mwanzo, angalia wenzio wasiokuwa na kibri wameondoka, lakini wewe unadai ni murtadi shetani wewe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi hatukuoni, lakini wallahi tutakuunguza, tutakuumiza kupitia maneno yake Allah jalia. Allah nakuomba, natiania kwa maneno haya mazito, viumbe waliokuwa fedhuli hawa ambao wako mubashara na hata watakao kwa mbali, ya Rabbi, watakaosikiliza kaseti hii, peleka uzi ule ule, peleka moto ule ule. Maneno yako ni mazito ya arhamar rahimin, maneno yako ni makubwa ya arhamar rahimin. Audhu billahi minash shaitani rajim. Wamakaru wamakara Allahu wallahu khairul makirin. Wamakaru makaran wamakarna makran wahum la yash'urun. Fanzur kayfa kana aqibatu makrihim anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in. Waqad makara alladhina min qablihim falillahi almakru jami'a ya'lamu ma taksibu kullu nafsin wa sayalamu al-kuffaru liman uqba ad-dar. Wailun likulli affakin athim. Wailun likulli affakin athim. Wailun likulli affakin athim. Wailun likulli affakin athim. Yasma'u ayati llahi tutla alayhi thumma yusirru mustakbiran ka'an lam yasma'aha fabashshirhu bi'adhabin alim. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Aya toka, bismillah. Aya bismillah ya rijal, yalla yalla ya rijal, yalla bismillah bismillah, ukhruj. Aya yalla bismillah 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 ya rijal, bismillah ya rijal. Haya, kila mmoja ashike kila panapomsumbua, tuanze kufanya aya za shifa insha Allahu khairi, na Allah atampa nafuu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Wa idha maridtu fahuwa yashfin. Alhamdulillah, insha Allah. Poleni sana, Mwenyezi Mungu akupeni afya na mrudi majumbani mwenu mkiwa salama salimini. Huo ndo uhakika wa Al-Qur'an Al-Karim. Mtaingia pale insha Allah. Nafikiri kila mmoja amefukizwa, ameingia kwenye bukhuri kule ameshafukizwa. Leo tutakomea hapa insha Allah. Sharti ndogo tu nikupeni masharti ya msomo ya ruqya kabla ya kupatwa na baada. Kila mmoja ajitahidi makucha marefu aondoshe, na nywele ambazo hazifai kufugwa katika mwili wake aondoshe. Lakini pia vile vile msisuke rasta, msiunganishe nywele. Lakini samanini, muache tabia kama ya maneno umbea umbea, haifai.
Bali mdomo wenu au midomo yenu tumieni wakati huu katika kufanya adhkari, kumdhukuru Mwenyezi Mungu, adhkar sabaha wal masaa. Kwa uchache kila mmoja wenu asikose kusoma zile kulukulu, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas na qul huwallahu, asubuhi na jioni, maisha yote. Lakini pia vile vile mtajitahidi kile kipindi ukiwa tahara, basi mdumu na udhu. Lakini jambo la pili au sijui la ngapi, jitahidini sana kutoa sadaka, na sadaka njema baada ya maradhi yenu haya ni kufunga saumu. Mfunge sana saumu za sunna Jumatatu na Alhamisi, mjitahidi sana. Mkiyafanya haya, hao wadudu hawatorudi tena milele. Na tambueni kitu kimoja, huyu shetani aliotoka katika miili yenu si kwamba wamependa kutoka, bado wanatamani kurudi kwa wewe kiti wake. Yule Maimuna aliokuwa anakusumbua bado anatamani kurudi. Yule Subiani aliokuwa anakusumbua bado anatamani kurudi, na hatujui ulimpata wapi. Pengine njia yako ya kwenda Bombani ndo ulikomzoa, ndo anakokaa, ndo maskani yake, na we utaenda njia ile ile kwa sababu hukumuona. Sasa huyu mdudu huyu ukijitahidi sana biidhnillahi kujibidisha katika ibada, hazikupiti sala zako, adhkari zako, mdomo wako unatumia kuzungumza uungu muda wote, itakuwa ni vigumu kiumbe huyu kukuingia tena, kukurejea tena. Lakini ukiwa unatenda mambo ya maasi, itakuwa ni rahisi kukurudia na kutoka baadaye itakuwa ni kazi. Kwa hiyo nataka kusema mashetani hawa, kwa sababu Allah ametupa rehema ya Qur'ani, kuwatoa ni rahisi tu, dakika 45 hazikuisha. Mwenyezi Mungu amejalia tumefanikiwa. Wengine mlianza kupata tabu kwenye kutia nia tu. Kwa hiyo kutoka kwa shetani ni mashirikiano kati ya tabibu na mgonjwa, na masharti yaliyokuwepo huku ni masharti ya uchamungu. Yani lengo la hii ruqya tuloifanya hivi sasa, yani maana yake ni mtu imtoe hali ya chini ya kiuchamungu awe uchamungu wa juu zaidi. Ndio maana mtu yeyote anayekufa njia hizi za ruqya mara nyingi tunambashiria ni mtu wa kheri, kwa sababu huwa sharti zake ni kutenda kheri. Kwa hiyo naomba niseme kitu kimoja, kina mama, Allah Allah, viumbe hivi vitarudi kwa mikono yenu wenyewe kama mtaacha kinga hizi za sheria. Ni masharti mepesi, ni masharti yanayokukurubisheni kwa Mola wenu. Tumieni muda mwingi kumtaja Mwenyezi Mungu, tumieni kufanya ibadati, toeni sadaka kwa wingi sana, lakini kubwa zaidi jitahidini muistiri miili yenu. Lakini pia pamoja na hayo, madawa ambayo mtachukua msiache kuyatumia, kila mmoja ajitahidi. Alafu insha Allah mtaondoka leo, mtaenda utachukua zile punje saba vitunguu saumu kama nilivyokusha kueleza na ndimu tatu, mtazitumia hizi siku 7 mfululizo. Asubuhi mtaoga, alafu mtapaka yale mafuta tulioyasomea yale mwili mzima na tundu zote za mwili. Baada ya siku 7 inshallah mtakuja hapa ili nipate kuchunguza kama hawajarudi tena, na hatuna nia kwamba watarudi insha Allahu kheri. Kwa hiyo naomba nikome hapa insha Allahu kheri, kwa sababu wakati umekwenda, na ndugu zenu wenye watoto ambao wana shida, siku zote hizi sina safari, nipo nchi ya Tanzania. Njoeni inshallah tuombe Mungu, njoeni tuombe Mungu, tutapata kadi, kwa sababu tunataka kuwachukua watu kwa kadri ya haja, ili kusudi siku nzima sisi tutafanya matibabu, lakini hatuwezi kuchukua watu 100 kama uwezo wetu ni watu 50 ili kufanya kazi kwa ufanisi. Kwa hiyo tunaomba radhi kama kuna mtu pengine alikuja akaambiwa inshallah baada ya muda fulani tiba yako itaanza. Lengo tulikuwa tunataka tufanye shughuli yake ya tiba iwe vizuri, kwa sababu kumhajimu, kumshambulia jini sio kitu chepesi, sio kitu rahisi, na ukizingatia watu hawaridhiki mpaka washikwe vichwa na mimi mwenyewe. Nani sawa, mtu akitoka atokako huko, ametoka Marekani, ametoka wapi, lengo lake ataka amuone shekhe mwenyewe. Na mimi pia nikuambieni, ukiona kijana amekusomea, hata mimi sipendi kwamba hakuna jinsi. Kama siku ya leo nilikuwa kuna eneo linaitwa Central kule polisi mjini kule, nilikuwa na issue zangu binafsi, nilikwenda ndio maana leo nimechelewa kidogo, lakini kwa fadhila yenu leo pia nilikuwa na muhadhara msikitini Masjid Islah, niliukatisha kwa sababu Kuna baadhi yenu, kuna mama tokea nimeenda Kenya, ametoka Ufaransa, amenisubiri mpaka leo, na kuna mwingine ni Mkenya, nilimwaga naenda Kenya akanisubiri mpaka nirudi. Sasa niliona haya nikasema inshallah Mwenyezi Mungu atanisamehe, muhadhara sitokwenda ili nishughulike pamoja na nyinyi. Lakini leo ni usiku wa Jumatano, ni siku yetu ya mkesha. Naomba nikuruhusuni insha Allahu kheri, ili nasi tupate kuamka mapema katika ibada hii ya usiku. Lakini nataka niseme, msinishukuru sana mimi, tumshukuru sana Allah, tumwamini Allah. Na ni vizuri tukawa tunafanya da'wa sana, kuwalingania wenzetu waache tiba za batili, wafanye tiba za haki, waende wakasome ruqya, wajue tu Qur'ani peke yake inaponya. Hivi sasa watu wanaenda mpaka katika mahekalu kwa washirikina, makanisani, wanaiuza imani yao, lakini kwa sababu si kwamba wanapenda, wamezidiwa. Lakini tunawaambia nyenzo zipo, Qur'ani ipo, sunna ipo. Watu tukisimama kisasa, nyewe wenyewe mtakuwa mashahidi. Kwa hiyo nakuombeni muwe mawakala wa kitabu cha sunna, mkihubiri, mkitangaze. Na pia ulama wanasema miongoni mwa tiba ya shetani ni wewe kuhadithia sana vitimbi vya mashetani. Inshallah siku za usoni tutakupeni nakala kitabu ili mujue vitimbi na mudhakara wa majini na mashetani. Nikutakieni inshallah siku njema, asanteni sana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante sana ndugu mwandishi, Mwenyezi Mungu akulipe kwa harakati zako, asante sana.